Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na, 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 na. Ndoa ya dunia
Mambo ya kufunga vifungo tena.
Nishafunga, hebu acha kunitoa basi.
Sio ukoje ukoje wewe?
Nipoje si unaona nilivyo au unaniona?
Ila huyu jamaa huyu baba mjinga huyu amemharibu vibaya sana.
Habari zenu. Habari zenu.
yatafika mwisho,
Ina maana ninavyowasalimia hamnisikii au mbona naona unanitolea macho yako hapo?
Nzuri, nzuri.
kila kitu kina mwisho,
Naye anaongelea nini huyu?
Anakusalimia akasema habari zenu.
yatafika mwisho.
Ah. Sawa. Ah, mimi namjibuje?
Mwambie nzuri.
Manake nini?
Hiyo ni salamu tu kama salamu zingine.
Kwani yeye ni nani?
Jamani. Si Cheusi huyu.
Cheusi? Cheusi ndo nini?
Kaka Cheusi kabisa umfahamu?
Kwani nyie hapa mbona kama siwaelewi? Leo mmeamua mje na staili mpya. Yaani mmejidesign wenyewe, mmeamua leo mtufurahishe wanakijiji. Eti.
Sasa umeona nani nakufurahisha hapa?
Yaani mnanifurahisha. Mnaniletea maigizo hayo ya kwenye video. Mimi jamani niko serious. Sasa nyie mnavyonifanyia hivi, afu mnanijuaga mimi mtu wa vituko. Nikiamua kuwa serious niko serious. Sasa naamua kuwa serious mnaniletea vituko. Nataka na nyie mnataka na mimi niwe kwenye vituko.
We, mbona kama anapiga kelele, anaongelea nini?
Amesema hivi eti tunamletea nani mambo ya kwenye video. Sasa sielewi, sijui mimi mguu nimeweka hapa, sijui nimefanyeje.
Yaani video ndo nini?
Maana yake video, wewe video wewe.
Sijui.
Mchungaji kwa waganga
Wewe kwani huyo ampatwa na nini? Maana naona vifungo ndio hivyo afu na haya mashati nini?
We acha shobo wewe, vifungo vinakuhusu ni zamani nimefunga vizuri tu hapa.
Haya nayo ya kichwani vipi? Afu wewe si mtumishi kabisa jamani.
Hebu bwana turudi tulikotoka bwana.
We huyu nani kwanza?
Kwani huyo ampatwa na nini?
Cheusi. Ni story ndefu sana.
Nashuhudia mengi. Sasa kama stori ndefu mimi nataka uifupishe japo kidogo tu nipate mwanga kwamba huyu jamaa kapatwa na nini.
Ni story sana ndefu Cheusi.
Ifupishe basi japo kidogo nipate mwanga maana hii hatari.
Sasa siku ile zimepita. Kuna jamaa nipigia simu kwamba kuna ndugu yako huku amepigwa sana.
Wewe mimi sio ndugu yako, nishakwambia acha shobo. Mbona kwa unielewi?
Kazi tunakaa nakimbia kwenda kule kumwangalia, nimekuta yani yupo hoi tabani. Nikambeba, nikampeleka kwangu. Kaendelea kumuuguza. Unavyomuona hapa ndio angalau leo nikasema twende ule tali yetu kidogo azunguke zunguke, kwa sababu
Sasa na wewe kumbe ni mjinga. Yaani ndugu zake wapo, dadake yupo hapa kijijini. Unakaa na mtu yani sio ndugu yako sio nini. Haya akikufia ndani kwako, hiyo kesi wewe unaweza kuibeba? Haya, kituo cha afya kipo kule ng'ambo, unamweka ndani kwako. Uko ndani kwako ndo unamtibia.
nimesisitiza sana kwamba usitoe hii siri, usitoboke hata kidogo. Naomba na wewe iwe siri yako.
Kuna siri ya watu wawili duniani? Mbona umeisha?
We, mbona kama anazingua tumpige hata makofi huyu naye. Kwani nani huyo sasa?
Na wewe achana naye bwana.
Jichanganye.
Hebu twende bwana.
Eh?
Hebu twende bwana.
Ah, ngoja ni nani kwanza yeye?
yatafika mwisho.
Tungemchapa hata makofi hapa kwanza huyu.
Achana naye bwana, twende bwana.
Kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho. Kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika. Ndoa ya vituko, umbea, uchawi. Ndoa ya dunia ina machozi, vituko na
Hivi mimi na balaa gani sasa hivi? Nimeenda kwa mganga lakini naona maendeleo yangu siyaoni.
Naye Jaki mambo mengine tena. Sasa hapa na safari tena ya kwenda Malawi. Yaani ikubidi niende Malawi. Tena nifanye haraka sana kuliko mambo nisubiri yaharibike. Yaani kwangu tu hajaisha. Sawa, mara Jaki kapotea. Mchungaji nani ameongeza kuna mkenge mara ameruka. Sielewi kuna nini kinaendelea upande wangu mimi. Sasa au nimekosea masharti. Ila mbona nilifuata vizuri? Mbona nilivyoelekeza nimefanya vile? Ila kuna namna ya kufanya, kubidi nirudi Malawi. Ni lazima nirudi Malawi. Kwa sababu nikikaa sana nahisi mambo yataharibika mengi. Hivi nilikosea ni masharti au inakuwaje? Ila ngoja ukweli nitajua huko kwa Malawi nikirudi.
Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na, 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 na.
Nachoka Cheusi mimi. Mwaka huu nitashuhudia mengi.
Aha, niambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kama unavyoona.
Yaani mimi mnanichosha. Hivi huko kanisani uwaga mnaenda kufata nini? Maana nimekusalimia tu kwa wema, lakini unavyonijibu utafikiri hata sio mwinjilisti, utafikiri yani ni mtu wa kimataifa.
Ene wa mataifa ulifikiri ni wa mbinguni. Sema shida yako unasemaje?
Yaani mimi unanichosha kweli. Mwinjilisti gani kwanza wewe unalewa? Na huko kanisani unahubiria nini hao watumishi wako, sijui waumini wako? Yaani mwinjilisti kabisa kwenye mabaa unalewa mpaka wanakubeba.
Nilielewa, uliniona wapi wewe?
Taarifa zako ninazo, ziko hapa. Haya, katibu alivyokuja kukubeba pale kwenye baa pale juu, unafikiri taarifa zako sina? Taarifa zako ninazo. Unalo? Mimi ndo Cheusi bwana.
Alinibeba mimi?
Unauliza? Yaani wewe ubebwe afu unaniuliza mimi? Muone huyu. Na ulivyo ajabu sasa. Huyo mwenye ulienda kumwekea ushenga wako na yeye tayari ashakuwa kichaa. Naona na wewe mwenyewe bado kidogo nataka kuwa kichaa. Anza kuwa kichaa. Mwaka huu mbona yani hey.
Mshenga wangu? Mshenga wangu nani? Jaki?
Unauliza.
Kawa kichaa. Wewe Jaki umemwona?
Sasa huyo Jaki nimekutana naye. Unaambiwa kawa kichaa, hasikii, anayoongea hayaeleweki. Yaani kama mtoto aliotoka kuzaliwa, ila yeye anachokiweza ni kuongea tu maneno ambayo hayaeleweki, kusikia hasikii, haelewi.
Jaki huyu umemwona wapi huyo Jaki?
Unaniuliza mimi tena?
Hebu sema haraka haraka, umemwona wapi Jaki?
Jamani, nimemwona kwa Alex amemuokota. Alex ndo alimuokota siku 4 zilizopita.
Alex
Alex anayesali naye.
ndio yupo kwake. Ndio yupo kwake. Nashukuru kwa umbea wako.
Kwa kichaa. Yaani wote ni vichaa sasa.
Kila kitu kina mwisho. Oh. Yatafika ndoa ya vituko, umbea, uchawi. Ndoa ya dunia ina machozi, vituko na ugulia. Ndoa ya dunia ukamwanzo.
Hivi kuna nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Ili alijakaa sawa limeingia hili. Ili alijatoka limeingia lingine. Ina maana yule mganga alinidanganya au ni mimi nilikosea masharti? Lakini hapana, yule mganga hawezi akawa muongo. Kwa sababu kwanza yule mganga nilipofika pale nilipouliza yule mzee alionekana alinishangaa. Kwa hiyo inaonekana kabisa yule mganga ni mzuri sana. Ila sasa nahisi yule mchungaji naye ni mchawi. Kwa sababu mimi haiwezekani nimemwekea yeye dawa alafu nikalewa mimi. Nililewaje? Yaani pale nitokea vipi mpaka nakuja kubeba mimi pale? Hivi huyu Cheusi hizi habari kazitoa wapi? Mbona kama mambo yananielemea sana mimi nifanyaje? Mke wangu naye saizi naona kama anielewi. Na mke wangu kama vile naye simuelewi. Au kuna maneno ameweza kumfikia kuhusu mtoto. Ila hapana. Itakuwa ni wasiwasi wake tu. Ila na kazi ya kufanya.
Yaani naona kabisa kuna kazi inatakiwa niifanye. Inatakiwa nirudi Malawi. Tena nisisubiri huko kwa sababu kama tu Jackie wamesema amepatikana, alafu ni kichaa. Na mchungaji siku zile ndo huyo. Mimi ni nani? Na nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona kila ninachokitafuta sikipati? Mtoto nimeua nikitegemea nitakuwa mchungaji, lakini mpaka sasa hizi sione kinachoendelea kwenye maisha yangu. Ni lazima nirudi kwa mganga. Yaani ni lazima nirudi nifanye juu chini nirudi. Sielewi.
Ndoa ya dunia yatafika mwisho, ona kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika.
Agnes, mambo.
Abe, poa.
Nimefurahi sana kukuona yani. Kwanza siku ile yani kakaako yule alinikwaza sana. Yani mimi na shauku kukuona alafu naye amekuwa tu mkali yani. Unajua nikwambie nini Agnes? Yani mimi nakupenda sana yani. Yani nafurahi kwanza ulivyokuja, moyo wangu unakuwa na furaha yani. Yani natamani kila muda niwage na kukumbatia kama hivi.
Kweli.
Kweli yani siku hizi nikilala yani nakuota tu wewe, najisikia yani raha mstarehe. Yani kaka yako aliniuzi kwanza. Kwanza nafurahi yani nafuraha sana yani kusikia yani kwanza tulia kwanza tulale, maana hapa najisikia raha venyewe nipo na wewe. Najisikia raha. Sema nini? Kaka yako yule mkorofi sana yani. Yaani nashindwa hata nini cha kusema. Yaani kwanza sasa hizi najisikia furaha tu yani nikiwa na wewe kama hivi. Yaani tunapiga story, tunafurahi, tuna enjoy siku moja moja, sio mbaya. Sikia mama, mimi sasa hizi nataka nikuoe. Yaani uwe mke wangu.
Hata mimi pia nakupenda, ndio maana niliacha shule kwa ajili yako mpenzi wangu.
Nafurahi sana. Yaani hapo hapo umeugusa moyo wangu. Sema kaka yako yule mkangaizi anakupenda sana. Unajua mimi bila wewe siwezi mwenzio. Unanichanganya mtoto wewe. Yaani kila nikikuona najisikia furaha sana.
Huu mji una machizi wengi.
Penda sana.
Huu mji una machizi wengi, ni hame tu.
Mpenzi wangu. Siku moja nitafurahi yani nakukumbatia tu. Nitafurahi mwenyewe. Mungu nisaidie nimepata katoto amefika hivi. Agnes, I love you. My wife. Mwanamke, my love. Mwanamke anayempenda mji mzima. Mwanamke huyu nampenda kweli. Sijui kwa nini. Yaani mimi Agnes kisha natuma mshenga kwenu.
Mwashibanda. Mwashibanda.
Na mapenzi jamani.
Mwashibanda. Mwashibanda.
Na wewe cheusi nini? Tunachanganyana. Alikubali yule kabisa na wewe.
Huu mji vichaa wengi.
Nini? Nini?
Yaani na saa ila ninayemkuta nakuta ameshaanza kueuka.
Wewe unaona nina kichaa, mimi ni kichaa. Ameanza kuweuka wapi na wewe?
Kila ninayekutana naye ashaanza kuwa kichaa.
Aya, nani ameuka? Wewe umenikuta nimezigalia zangu hapa, mtu amekubali kabisa.
Ngoja kwanza nika.
Cheusi umenichanganya kweli yani. Nilikuwa na mwanamke hapa. Yaani
Sasa wewe ulikuwa na mwanamke au ulikuwa na mawazo ya kuwa na mwanamke?
kusoma wazo. Unajua mtu yani ndio maana wanasemaga mtu unaweza kukuta amekaa hapa lakini akili yake ipo wapi huko?
Kwa na wewe akili yako ilikuwa wapi huko?
Ndio maana naongea nakwambia nikaa na mwanamke hapa.
Sasa wewe hizo achana nazo.
Kuna mwanamke taarifa gani umeniletea?
Mimi hapa nina taarifa bwana. Taarifa ni kwamba nani huyu Jackie nimekutana naye bwana, amekuwa kichaa.
Amefanya wewe Jackie yuko hai? Wewe mbona Jackie walisema kwa taarifa inavyosemekana walisema makufa, ndugu zake walitafuta sana.
Jackie yupo. Jackie nimekutana naye mimi mwenyewe, yani hivi hivi nimeongea naye kabisa. Ila sasa kilichokuja kunistaabisha sasa, sijui anaficha aibu, sijui ni nini. Namuongelesha ananijibu tofauti, yani nikimwambia vipi ananiambia huyu ni nani? Sijui nikimjitambulisha mimi ni Cheusi ananiambia Cheusi ndo nini? Yani hapo ndo nikachoka.
Hii mpya. Nisimlee vizuri tuone.
Sasa ina maana hapa nilikuwa naongea na jiwe na wewe, mimi naenda.
Mbona nashindwa. Ana wewe cheusi ndo nini unanipa umbea nusu na wewe?
Umbea nusu, wewe elewa Jackie yupo kwa Alex tena anaumwa kichaa. Nimemaliza.
Basi.
Haya bwana. Ah, hizi habari kama ni za kweli, wewe nimtafute Agnes. Mbona nashindwa hapo, ila mji una matatizo. Kila siku linazaliwa jipu. Ah, hiyo laana lakini Jack aliitafuta mwenyewe. Kwa sababu huwezi ukatembea na mchumba wa mwenzio. Inamtafuta mwenyewe. Malipo ni hapa hapa. Ah, anachekesha kweli Jack. Ngoja nitoke.
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na, ndoa ya dunia.
Na Shasta amenipa masaa 3. Je, hayo masaa 3 nitampata wapi? Sielewi aliko, sielewi yuko wapi, simu hapatikani, na sijui nitaliwezaje kulifanikisha hili ili na shemeji yangu tuwe sawa, kwa sababu kauli zangu zimeniponza mimi mwenyewe. Ee Mungu, nitangulie katika hili, maana peke yangu siwezi. Nifanye nini mimi Ima? Okay. Hapa jambo la kwanza niende kwa mama, nikajua ananishauri nini. Nikajua ananishauri nini, maana peke yangu nimelemewa. Unasema usijifanye mjuaji sana, afu mwisho wa siku yakakushinda.
Oh, la, la. Ndoa ya dunia. Mchungaji kwa waganga, waumini umalaya. Hii ndoa ya vituko, umbea, uchawi.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Salama. Za kazi?
Salama kabisa.
Ndiyo, habari za huko?
Salama, karibu.
Salama, mambo.
Poa, habari.
Haya sasa baba, vipi twende basi, tunaendelea na safari.
Ah, mama, samahani. Mama, umesikia habari kuhusu Jack huyu mkweo?
Eti mkwe wangu kuna mapya mengine?
Ndiyo. Kwa tetesi ninazosikia nasikia Jack yupo. Ndiyo, kwa tetesi ninazosikia. Ila sina uhakika sana maana Cheusi ndo ameniambia. Jack yupo.
Kwani kulikuwa nini kwanza mwanzoni? Mbona mimi sielewi sasa unachokisema.
Jack inaonekana yupo. Ila kwa tetesi nasikia alikuwa amepotea. Ila aliyeniambia ni Cheusi. Aliyeniambia ni Cheusi.
Cheusi?
Ndiyo, Cheusi huyu huyu.
Ndio maana Cheusi, Cheusi jina, Cheusi jina. Kuna mtu anaitwa Cheusi duniani hapa ni peke yako. Wewe mtoto nimechoka. Ina maana mimi ndo nimezaa watoto wote hao, tumbo langu peke yangu, mama yako hakuzaa. Wewe ulikuja wewe mwenyewe kijijini ukakuta tu umekuja hapa. Si ulizaliwa wewe na wewe utazaa au ndio maana umenyimwa kizazi? Una mtoto hata mmoja hapo ulipo. Tena marufuku kunizoea wenyewe watoto, nimewachoka. Habari za Cheusi ni wale wale, yani nyinyi na kina Cheusi ni wale wale.
Kwani
Ah, mwanangu twende.
hamna mama.
Twende mwanangu twende.
Oh, na, na.
Ila Agnes ananiumiza moyo mwanangu.
Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na.
Mama,
Abe mwanangu.
nimetoka kazini kwangu huko, kwa mguu nilikuwa nakuja kwako, bahati nzuri tumekutana hapa. Sasa mama, nimekutana na shemeji Shasta, kaniambia kwamba, yani kanifokea sana mno, kiasi cha kwamba nimeanza hata kuogopa. Kama unavyonifahamu mtoto wako mama, nilimlalamikia sana Jackie na kumfokea kwamba amchukue mke wake amrudishe kwake ndipo aniite shemeji. Nikamwambia la sivyo
Nimekufanya vibaya, moyo unaniuma sana, Sio kusudi langu na isku na jambo, sikutarajia mimi nikuumize kiasi hiki. Oh, hivi uko mbali nami, nimekumisi sana.